Ya watu ambao walikuwa wakizungumza sana ama walikuwa wakiumizwa sana na matokeo ya Simba, lakini hii leo naona tabasamu linatoka kwa kutosha sana. Mzee wangu, kwanza tupe, umepata furaha gani leo kwa kushuhudia Simba Sports Club inafanikiwa kumfunga Simba Young Africans na kuchukua kombe kwa ujumla wake?
Kwanza kabisa, kabla ya yote, mwambieni Ali hajui mpira.
Nani?
Mwambieni msemaji wa Yanga hajui mpira.
Ali Kamwe mwanao.
Hajui mpira.
Kwa maana gani?
Kwa sababu siku zote huwezi sema tu nakwenda kumpiga mwanaume mwenzangu. Sema mnakwenda kupigana. Ali alitembea na matokeo. Ule sio mpira, mpira ni mapambano. Hiyo ni moja. La pili, nimeshasema kila siku kiwango cha Yanga kimeshuka, kinaweza kushuka. Watu wakawa wanakataa, wanajiona wao wako juu. Leo nina furaha. Nimepambana na machungu misimu 6. Sasa hivi nasikia raha, nimeanza kuufuta uteja taratibu. Huu ni mwanzo. Meja Isamuhyo anakula tatu.
Walisema mnataka kukimbia, lakini mmewaonesha kama wanaume.
Sisi ni wanaume, sio watoto wa kiume. Hatuwezi kumkimbia mwanaume mwenzetu. Walikuwa wanatafuta sababu za kufanya tutoke kwenye reli, tukasema no. Tutapambana uwanjani, atakayefanya makosa ndiye atakayeshinda. Wamefanya makosa, tumewaadhibu. Sisi tunaongoza kuchukua likombe kuliko timu nyingine yote.
Wewe Ali Kamwe ni mwanao, lakini pengine unaweza kutuelezea kuna namna unajua ana uwezo gani wa kuvumilia machungu?
Hana pressure machungu, hana ubavu, hana kaba la kuvumilia machungu. Nataka nikuambie mpaka kesho asubuhi utaona kwenye vyombo vya habari kamtukania mtu mamake. Ili ujue kwamba hawezi kuvumilia mpaka asubuhi utasikia kamtukania mtu mamake.
Selemani Mwalimu anatangazwa kuwa mchezaji ambaye amepata tuzo ya wafungaji bora kwa kile ambacho amekifanya leo uwanjani. Unazungumza nini?
Unajua Selemani Mwalimu bado mtoto na bado anapambana. Kwa maana hizi mbio anazokimbia nazo zinamsaidia. Hii inamjenga, inampa confidence aweze kuendelea kufanya vizuri zaidi. Ili aweze kuendelea kufanya vizuri zaidi. Hii ni bora zaidi kwake.
Hii kama Simba ni faida kiasi gani kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu?
Imetupa ujasiri, imetusababisha mechi inayofuata tuingie tukiwa tunajiamini zaidi na zaidi.
Tushukuru sana mzee Kamwe.
Asante sana.